Ametupa tena uhai asubuhi ya leo, siku hii, mwezi huu mpya. Happy new month by the way, the second day katika mwezi wa Machi mwaka huu. We thank God for today, we thank God for this month, we thank God for the blessings, we thank God for the gift of life. In each and everything that he is taking us through, we give him thanks. Right? Kwa hivyo asubuhi ya leo na kusabahi kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, nikitumai na kutaraji kwamba umeamka vizuri ama Mungu kakuamsha ukiwa buheri wa afya na ukiwa mzima kabisa, salama salmin. Kwa hivyo karibu tena sana, tuendelee kulitukuza jina lake Mwokozi, tukitafakari juu ya ukuu wake na mema yake anayozidi kutenda mazuri na mengi mema katika maisha yetu siku zote tunapozidi kumtegemea. Kwa hivyo amtegemeaye Mungu basi anategemea kilicho kizuri pasipo kuwa na wasiwasi wa kitakachotokea, kwa kuwa Mungu akiwa upande wetu hakuna chochote kitakachoweza kutupinga na hakuna silaha inayopangwa kinyume na maisha yetu itakayofaulu kipindi tunaye Mungu aliye juu yetu. Kwa hivyo unaamka ukitabasamu, ukifurahia ya kuwa Bwana anazidi kutenda yaliyo mazuri na ya baraka tena sana katika maisha yako, maisha yetu, na nazidi kufurahia kwa kuwa yeye ni mwema tena zaidi. Kwa hivyo karibu sana. Hii ni 88.3 FM Radio Samaritan, tuko nayo ahadi kwa mara nyingine ya kutenda wema katika maisha yako kila wakati, sawa sawa. So waweza kufuatilia katika mitandao pale katika Facebook 88.3 FM, una like, una share, unapita nayo kwa njia iliyo nzuri tena zaidi. Ukija pale YouTube The Samaritan Media, una subscribe, una share, una like, alafu pia unaacha comment kwako kutuambia unafuatilia ukiwa wapi na unabarikiwa kwa kiwango kipi, sawa sawa. Ukienda pale SamaritanFM TikTok utatupata kwa njia iliyo nzuri tena zaidi, na pia uweza kusikiliza kupitia wavuti wa samaritanfm.ismyradio.com ili kwamba ukasikilize tu mubashara kutokea sehemu unayo ulio, ama ikiwa ni mbali kabisa pia inakuwa ya baraka tena sana. Kwa hivyo good morning, my name is Delvis Solinga. Karibu tena sana katika wiki mpya, katika mwezi mpya, katika siku mpya ya maisha yetu, na pia tunaanza na shukrani kwa kuwa Bwana ndiye anayetenda mazuri na mema tena sana katika maisha yetu. Kwa hivyo leo hii nataka tushiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 3. Tutasoma kutoka mstari wa 16 hadi 18. Wakorintho wa pili sura yake ya 3 mstari wa 16 hadi 18. Biblia inasema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana. Halo, asema lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana. Yes, utaji kwa kimombo, kwa lugha ya kimombo ni veil. Veil ni kitu kama kitu kinachokufunika ili kwamba usionekane, ili kwamba usinawiri, ili kwamba uweze kuwa dal ama usije ukajulikana kwa mambo unayoyafanya. Na anasema hapa kwamba sisi wakati tunamgeukia Bwana, yeye ndiye anayeondoa utaji katika maisha yetu. Naweza kuwa na utaji wa kwamba usipate kazi, utaji ndoa isikulocate, utaji wa kutopendwa na watu, unapokea tu rejection kwa sababu uko na veil, imekufunika, utaji umekufunika ili kwamba usije ukapiga hatua mbele. Lakini tunasema wakati sisi tunamgeukia Bwana, basi yeye ndiye suluhisho la utaji huo, kwa sababu unaondolewa, kwa sababu hautakuwa juu yetu tena. Kwa sababu gani? Tunamtegemea Mungu na tumemgeukia tukijua kwamba yeye ndiye suluhu ya matatizo yetu, na pia kwa kila hali tunayopitia anazidi kuibadilisha na kuifanya na kuigeuza ikaweze kuwa nzuri. Anasema vizuri sana kwamba wakati wowote tunapomgeukia Mungu, tunapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Na Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Kwamba hiyo ni kama kufungwa, ni kama mtu aliyefungwa asionekane, ni kama mtu aliyezuiliwa kwamba asiweze kupiga hatua, asije akajulikana kwamba anachokifanya kinaweza kuwa kizuri. Na kwa hivyo Roho wa Bwana anaposhuka juu yako, baada ya wewe kumgeukia, inakuwa kwamba umepata uhuru wako. Uhuru wako umeupata kwa sababu kile kilichokuwa kikikusumbua hakika Bwana ameweza kukitoa, hakika Bwana ameweza kukiondoa, ameweza kukibadilisha na kukifanya kwamba kikaweze kuwa cha kuleta uhuru katika maisha yako. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho. Kwamba yeye anayetupenda, yeye anayetulinda, yeye anayetujali, basi atazidi kushusha utukufu wake juu ya maisha yetu, na sisi tutafanana na mfano wake. Tutakuja kutolewa katika utaji unaotusumbua huo, utaji usiokuwa bahati nzuri. Kuna watu jamani, mara nyingi hawana bahati nzuri. Hawezi kutana na watu tu vizuri wazungumze mambo yaingiane. Kila wakati anakuwa na wasiwasi kwa sababu amejaribu kufanya mawili matatu hayaendi, kwa sababu utaji umemfunika, kwa sababu the veil has been the one that is doing the job, kwamba imekuwa ikimfunika, imekuwa ikimfunika, imekuwa ikimfunika. Na kwa hivyo wakati unamgeukia Mungu, Mungu ndiye anayefanya vipi kwamba wewe utaji huo uweze kuondolewa katika maisha yako, utaji huo uweze kutoka katika maisha yako, kwa sababu labda kuna mtu amezungumza mambo yaliyo ya giza, ili kwamba wewe usinawiri, ili kwamba wewe usiweze kupiga hatua, ili kwamba wewe usije ukaonekana, usije ukaketi na wafalme, usije ukanywa na kula na wafalme. Kwa hivyo kila wakati ni mahangaiko tu, na ukiangalia kiundani, jamaa, unakuja kujiuliza, kwani haya mambo yanafanyika namna gani? Kumbe kuna utaji, utaji usiokuwa bahati nzuri, utaji usiokuwa wa breakthrough, utaji usiokuwa wa kupendwa, yani rejection tu, kukataliwa ni kwa wingi sana, na vitu kama hivyo basi vinakuwa kizuizi katika maisha ya Mkristo ama ndugu wawili watatu. Lakini leo hii neno la Bwana linasema kwamba wakati wowote tunapomgeukia Mungu, utaji huo wa aina yoyote basi unaondoshwa kwetu, maana Mungu ndiye suluhisho ya kila kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hivyo wakati tunamkimbilia, wakati tunamtazamia, bila shaka anatuondolea utaji ambao unatufanya kwamba sisi tusije kuonekana, tusije kupiga hatua, tusije kuwa wale ambao wananawiri, tusije kuonekana kwamba tunafanya yaliyo mema. Kwa sababu gani? Utaji umekufunika. Kwa hivyo kila mara unaonekana tu mbaya, unaonekana tu wa kukosa, yani wewe ndio huyo basi, kila wakati hapo kazini makosa tu, kitu kikifanyika ni wewe, yani utaji huo wa bahati mbaya umekufunika. Lakini the good news is kwamba sisi Tunayo suluhu ya kuweza kuondoa utaji huu katika maisha yetu, maana suluhu ni Mungu, na unasema kwamba kila wakati tunapomgeukia, basi yeye ndiye anayeondoa hiyo veil ambayo imefunika maisha yako, ili kwamba usionekane, ili kwamba usipige hatua mbele zaidi, ili kwamba usiwe wa kunawiri, kwamba Mungu peke yake ndiye atakayekutoa katika hali ya mateso na mfungo huo, kwa kuwa yeye ndiye anayekujali, yeye ndiye anayebadilisha hali. Na anasema hapa vizuri kwamba basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwamba Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwamba Roho wa Bwana anashuka katika maisha yako na kuweka huru, anakutoa katika vazi hilo la huzuni, anakuvisha vazi la furaha, anakuvisha vazi la tabasamu, anakuvisha vazi la maombolezo, kwa kuwa yeye ndiye Roho, na Roho alipo pale basi kunazo nguvu na kunayo nuru na kunao pia uhuru, kwamba uhuru unakulocate. Inaweza kuwa kwamba mambo hayajakuwa yakienda sawa, mambo hayajakuwa yakifanyika vizuri, na kwamba unakuja kuelewa kwamba utaji umekuwa ukikufunika, ili kwamba mtu wa Mungu jamani, usije ukapiga hatua, usije ukasonga mbele, usije ukaonekana katika mataifa na mataifa. Lakini ujumbe huu asubuhi ya leo unakuja kufungua maisha yako na kukuweka huru, maana Biblia inasema vizuri kwamba basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa Asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa baraka zako. Wewe uliye juu na mkuu ndani ya maisha yetu, tunazidi kushukuru kwa kuwa unayatenda mazuri na mema katika maisha yetu. Asubuhi ya leo imebarikiwa, wanafunzi wote wamebarikiwa, wazazi wao wamebarikiwa, wote wanaotoka asubuhi ya leo kwa ajili ya kutafutia familia zao, unawalinda watokapo, warudipo, Mfalme pia utakuwa pamoja nao. Hakuna silaha inayopandwa kinyume na maisha yao itakayopata kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Maana Jehova unaye na mawazo mazuri katika maisha yetu, wewe ndio unayefanya yaliyo mema na mazuri katika maisha yetu. Kila silaha za giza zinazopandwa katika maisha ya watumishi wako asubuhi ya leo, ili kwamba kuwe na mahangaiko, kuwe na mateso, unazisambaratisha, maana shetani hana nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayepanga ndiye utakayebomoa mipango miovu na kila aina ya utaji unaoonekana katika maisha ya utumishi wako. Mfalme, unapangua na pia kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo imebarikiwa kwa kuwa Jehova umeifanya kuwa jinsi ilivyo. Katuinue yote tunayoshiriki, wacha kaongoze nao. Uwepo wako kazidi kwenda nasi. Napozungumza iwe ni wewe unayezungumza, tunaposema wacha yawe ni maneno yako tunayosema, bali isiwe tunategemea akili zetu sisi wenyewe, maana Mfalme unatujaza na hekima zako, na kwamba pia hata maneno unatupa ya kuweza kuzungumza. Asante kwa kuwa tamalaki, asante kwa kuwa ni mshindi. Katika pendo safi la jina lako ninaomba nikiamini, sema amen, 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 amen. Good morning.
Devotion Hour.
Imo.